Michezo 7 Juma Mgunda anaruhusu goli moja la mkwaju wa penati. Tokea kaja Juma Mgunda Simba imebadilika na sasa tunaweza kusema wameshatanguliza mguu wa kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi kuitafuta ahadi yao ya kuitafuta nusu finali. Unazungumzaje Simba katika mchezo wa jana na unamzungumzaje Juma Mgunda?
Kwanza siku za nyuma uliniuliza kuhusu kwamba Manula hatafungwa, nikakwambia
hawezi kumaliza mchezo Manula bila kufungwa. Na jana kafungwa goli moja penalty. Si rekodi ishavunjika hapo. Umeona bwana? Unbeaten ishavunjika hapo. Umeona bwana? Kama majirani zetu wanavyosema unbeaten 44 sio 43. Lakini kuna siku itavunjika tu unbeaten. Umeona? Mimi nishaambia na nishazungumza na nyinyi waandishi habari kwamba Simba viongozi Babla
tumpe mkataba Mgunda.
Umeona bwana? Mgunda ashaonekana matunda yake, anafanya vizuri. Umeona bwana, na yuko anashirikiana vizuri na Matola. Na Mgunda mtoto wa mjini bwana. Umeona bwana, nimekuambia ni mtoto wa mjini yule. Chachandu, umeona bwana, hawezi kukosa kufanya chachandu. Umeona bwana? Mimi nishakwambia ni Mgunda mtoto wa mjini bwana. Umeona? Na anapokaa na wachezaji na nini, anawashauri saa nyingine wachezaji, anawaita, bwana, hapa kuna kasoro fulani kwako, nikuingizeni nani sasa hapa timu hiyo? Bwana, sisi tunaona sio nyinyi ndani ya wachezaji, tunapoona mara mtu fulani tuingizie mtu fulani, anashirikiana mpaka na wachezaji saa nyingine. Na mimi
Kwa Mgunda tumpe mkataba.
Tumpe mkataba wake mwaka mmoja. Umeona bwana?
Tunafahamu kesho kutwa kuna mchezo dhidi ya Yanga. Ikitokea wamefungwa kelele zitaanza kuwa Matola. Sasa hivi Simba inashinda, Matola ipo kwenye benchi, hatusikii kelele. Na wewe ni mmoja kati ya watu ulikuwa unawatuliza watu wasubiri. Una nini sasa hivi la kuambia watu ambao wanaishangilia Simba washasahau kile kilichotokea kwa Matola?
Mimi nakwambia tofauti mechi za ligi na mechi za kombe la Afrika. Mwana bwana, nyenyewe mnaona timu mechi za Afrika na mechi za ligi,
mechi za kukamiana.
Mwana bwana, ni mechi za kukamiana. Mwana bwana, sasa mechi kama zile sisi saa nyingine hatuziwezi. Mechi mguu shingoni, mguu rohoni, mechi kama zile sisi hatuziwezi. Umeona bwana? Na wao wenyewe Yanga wamekiri kwamba sasa tunatusajili wachezaji, tunasajili wachezaji wazuri kuifunga Simba tu. Umeona bwana? Imewakera vile vile Yanga yote mashabiki wao. Na ikitokezea
tumewafunga
tarehe 23, mimi nakwambieni klabu itawaka moto. Kile Jangwani, Jangwani kutaka moto rafiki yangu. Maana huku washakosa kombe la Afrika, huku tena mtani hakuja kule kidonda atia msumari wa moto. Bwana, kutakuwa na balaa, tena balaa kubwa.
Wanasema Agosto ni Zara na aliyechangamka. Simba wamekutana na Kibonde. Ni kweli Simba wamekutana na Kibonde ama Simba ni mkubwa kuliko Agosto?
Timu yoyote ikiingia kwenye klabu bingwa sio timu kibonde.
Umeona bwana? Wao mbona wamecheza na wale wa Somali, wa Sudani ya wapi ya Kusini? Zara unakuwa goli ngapi? 9. Sasa leo mwana umekutana na majogoo. Umekutana na majogoo makali. Umeona sasa leo umeona hata wao wanasema kwamba ile timu ya Angola waishakuja kucheza na Mungu akafungwa goli ngapi? 6-2 hapa hapa mechi ya hamu ya wena wakati wa corona. Umeona bwana? Sasa jana tumeshinda sisi, wanasema oh, mmecheza na Wahindi. Wahindi wale. Mimi najua Wahindi wacheza cricket, sio mpira. Na sasa hivi Wahindi kuna kimpira wako juu kushinda sisi Tanzania kwenye chati.
MZEE Mchachu, tuzungumzie kiwango cha Moses Phiri. Ameendelea kuwa mwiba kwenye kikosi cha Simba tokea amejiunga na Simba. Una nini la kumwambia Moses Phiri?
Phiri ni hatari. Phiri ni hatari. Umeona bwana?
Phiri ni mchezaji ni hatari sana. Umeona, nimekuambia mchezaji yote anatumia miguu miwili jamani. Muogope. Umeona bwana? Phiri ni mchezaji hatari. Na mimi nakwambieni, utakuja kuniambia. Sina kuja, labda mimi Mwenyezi Mungu anichukue. Lakini tunapoendelea hivi hivi na nyinyi mtakuja kuniambia kweli maneno yako. Kikiwa kiatu safari achukue kabisa, nakwambia.
Moto aliouwasha.
Kabisa.
Mimi nakwambieni, labda yule kijana aumie. Yule sasa hivi mfungaji kama yule Man City. Mpaka juzi ana goli 15. Ikisha Haaland ikisha msimu wa Man City, ligi mkisha yule mchezaji ana goli 40.
Haaland. Chama jana amewalaza watu pale na kuwagaragaza MZEE Mchachu.
Ya. Huyo ndio usimtaje ndugu yangu, ni balaa. Utasema kazaliwa leo Chama. Chama. Sasa la.
Sijui katika mpira wa Simba na Yanga kwa nini achezi namna vile, hata mimi simuelewi. Mara bwana, lakini Chama ndo Chama yule yule wa 2020, 2019 amerudi vile vile. Umeona bwana, timu sasa hivi kwa kweli inapanda kidogo kidogo Simba.
Sasa hivi ule mpira wa
Biriani unarudi, mpira pilau unarudi, mpira kachori, kababu, sambusa unarudi. Raha. Umeona huku napata raha mimi MZEE MUCHACHU Tanzania, Ulaya mimi naumia. Ulaya mimi sasa mwaka huu mimi naumia vibaya sana.
Watu wanauliza Sakho kitu gani kilichomkuta kiasi cha kwamba hatuoni zile cheche zake ambazo Sakho aliwahi kuzianzisha wakati anajiunga na Simba?
Yule ni mchezaji bwana, mwana na wachezaji kuna nyota. Kuna siku mchezaji anaamka vizuri, nyota inakuwa iko juu yake. Umeona,
tumpe support tu.
Na Igungu na ni Mgunda anaangalia na atakuwa atarudi kwenye nafasi yake ile ile. Na akirudi sasa itakuwa balaa kule mbele jamani. Na tukipata yule mchezaji wa katikati na anasikia disha dogo anakuja Manzoki.
Manzoki.
Jamani, jamani, jamani.
Kumbe bado MZEE MUCHACHU mna kiu na kumuona Manzoki.
Jamani, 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 wote viongozi wana fight kumleta yule jamani. Tukakija pale jamani. Hey, hey. Kila mtu atakuwa anachukua 4, 5, 6, 7.
Tumemwona Joash Onyango amecheza kwenye kiwango bora sana wakati Zaran Maki alisema kwamba Josh aondoke, hafai kucheza Simba.
Yule sio kocha yule.
Yule kocha gani? Kocha anataka kuua wachezaji wote wabaya. Mwana bwana, kila mchezaji kwake mbaya. Sasa sijui anataka mchezaji wake yule mzungu, kenda yeye mwenyewe kenda Cairo yeye kocha na mchezaji wake kwa Cairo. Bora apondoka mapema. Mwana bwana. Mzungu hamna cha mzungu sasa hivi, mlete mzungu sasa hivi, mlete Mgunda. Mlete Mgunda, hatujamaliza. Mlete Mgunda, mlete Mgunda. Si mchezo.
Ile pira biriani limerejea nyumbani kwako.
Linarudi ndugu yangu, linarudi. Mwana bwana.
Mtani anasema anakusubiri pale kwa Mkapa tarehe 23 akufunge aongoze ligi. Anasema umekaa nafasi yake.
Mimi bwana, mpira wa Simba na Yanga ndugu yangu, mwanangu, mimi mzoefu wa michezo hii. Mwana bwana, mpira wa Simba na Yanga hautabiriki. Hautabiriki kabisa. Mwana bwana, wenyewe si mambo ya dabi. Dabi hatabiriki bwana kabisa. Lakini nasema safari hii sijui. Mwana, this is game bwana. Nasema mimi safari hii sidhani kama tutakubali tena kufungwa. Tufungwe tena mara tatu. Mwana bwana, sijui.
Di Agosto anakufa ngapi kwa Mkapa? Maana kama kwake kafa tatu.
Na hapa.
Hapa bwana, hapa hizo zo tatu, ikizidi atachukua hata nne. Hapa kuna magoli mengi, mimi nakwambieni. Tunamfunga. Magoli mengi tunamfunga yule.
Kuna watu wanasema Simba kuna michezo anaifanya, Yanga anashindwa kuifanya ile michezo na ndio maana Simba inafanya vizuri. Una comment gani?
Hapana. Wewe kwenye kombe la Afrika
Utafanya bagmashi. Hamna bagmashi.
Wanasema angemtizama refa Lesmeni sijui ile goli la Mayele si goli ile MZEE MUCHACHU.
Ile
Hiyo goli offside bwana.
lile goli lilikuwa offside kabisa. Umeona bwana? Bwana, hawa wanapokuja kuchezesha marefari hawa, wanaangaliwa vibaya sana. Umeona? Useme maana wape chochote. Awe wanaambiwa tu kwamba mnapokwenda kuchezesha nchi za nje kidogo wale wenyeji mnakuwa mna support kidogo kidogo, lakini sio mwasupport sana. Mwana bwana, ule unga bwana, mtu akitoka hapa, unajua marefari wanalipwa hela nyingi. Sasa tutapofanya vibaya refari na kamisa yupo pale, akipeleka habari zile, akipeleka Cairo kule chama cha mpira cha Afrika, sasa anafungiwa. Unajua kwamba yule bwana akija hapa allowance yake, hoteli analipiwa, tikiti ya ndege kwenda kurudi, umeona bwana, na mshahara anachukua wale marefari wale, sio mshahara wanachukua dola wale, hela nyingi.
Kwa hiyo hawezi kukubali la yenu.
Hawezi kufanya bagumashi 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 kwetu sisi hapa. Ligi yetu sisi hapa ndo inafanyika bagumashi bagumashi. Umeona? Ile kwetu sisi haitakwisha hiyo. Umeona bwana?
Mzee Azim Dewji aliongea akasema baada ya mechi tulifanya interview akasema kwamba anamshangaa kumuona Diarra anapenda sana kutoka golini na mpaka anajiuliza huwa anaenda kufanya nini.
Ni kweli unakimtazama Diarra ni golikipa wa aina gani na amekuja kuimprove Yanga, sababu sasa hivi tumemwona si kiwango kinashuka, amekuwa kila mechi anaruhusu goli.
Sasa wewe ukishaona defense yako haiko vizuri na wewe kipa,
Ishabidi wewe utoke. Ukisema ukae golini, wewe ukae golini utafungwa. Sasa inabidi yule bwana lazima saa nyingine atoke. Umeona bwana?
Kwa lazima aende kuzuia yale mapengo.
Kuzuia yale mashambulizi. Sasa kama mamake mbaya, mbona juzi kacheza vizuri? Umeona? Na kasave goli mbili Clear.
Clear.
Umeona? Na wala nafikiri naye goalkeeper anapenda kibarua chake kiutembao.
Au hamna kitu.
Hakuna, umeona bwana? Na yule timu ya taifa kwa Kongo.
Mali, timu ya Mali.
Timu ya Mali, timu ya taifa yule. Umeona bwana? Sasa akifanya vibaya kwenye ligi kule rekodi yake inaonekana. Umeona bwana? Akifanya vizuri huku na kule ndio anapomchukua kwenda kucheza timu yake ya taifa ya Mali.
Mzee Mchachu, malizia kuongea na mashabiki wenzako wa Simba. Tunafahamu juzi Yanga walijaza uwanja, tuwapongeze wana, wamejaza uwanja na tuliona wameshangilia mwanzo mpaka mwisho, licha baadaye mambo yalipokuwa magumu walisusa wakaondoka. Mnaenda pale dhidi ya Agosti, una nini la kuambia mashabiki wenzako mkaujaza na nyinyi uwanja, na mna surprise gani mashabiki wenzako wasubirie?
Mimi nasema kwanza kwa matokeo yale tuliopata 3-1, umeona mashabiki wangu
wa mashabiki wetu wa Simba kwanza,
baadhi wengine
watakuwa washaridhika kwamba matokeo haya, umeona bwana, hata kama kiwango kitaikuwa kidogo, watakuwa sasa bora tukae kwenye TV. Haya matokeo tushayaona kwamba Simba sasa hivi tushapita, lakini mimi nasema umeona, wayawache yote kwamba sisi hatujamaliza mechi. Umeona bwana, waje kwa wingi. Kiingilio kitakuwa 3,000, mzunguko na shilingi 5,000. Umeona, mwanachama wa Simba na mpenzi wa Simba atakosa shilingi 3,000, atakosa shilingi 5,000, wakati wao wanatoka hapa wanakwenda mpaka Malawi.
Wakati biriani.
Umeona bwana, mikoani wanakwenda, umeona, kutokana na pesa hela zao wenyewe. Basi hapo mimi bwana sitakubaliana na nasema waje kwa wingi, tujaze uwanja kama Simba Day. Bado Yanga hawajajaza uwanja, mapango walikuwepo. Sisi tujaze uwanja wote siku hiyo. Pia umeona, kama una fulana mpya, vaa fulana ya zamani, vaa mwaka jana, vaa mwaka juzi, lakini kila anayekuja aje na jezi ya Simba. Tujaze uwanja kwa wingi, ndio matokeo tuta mazuri. Alafu tunatoka na nyimbo yetu, tushashinda na kidedea chetu, tunatoka nje pale. Mimi siku hiyo nitakuwepo mpirani, siondoke mpaka mpira uishe. Na nyinyi waandishi wa habari nitakusubirini siku hiyo, pote la mbali.
Ndio, amini macho yao.
Ndio hiyo nyimbo itakuwa siku hiyo, hawaamini macho yao. Hawaamini, amini. Nakuja tarumbeta yangu naika kwenye gari, siruhusiwi kuingia nao ndani. Nakuja tarumbeta yangu napiga kidedea nje. Umeona? Muchachu baba lao, Simba baba lao.
Ni MZEE MUCHACHU, tumepiga na historia, ametueleza vingi na ametuambia hapa, amegusia kuna siku bwana kiliwaka pale kwa Mkapa, tukamfuata akapoza kidogo issue ya Selemani Matola. Na akamwambia jamani tulieni, tulieni. Na sasa hivi kweli Mungu amejalia kheri, kimya kimetawala kwenye technical bench, hakuna kelele zozote wala nini. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine tutakuja kupiga na story. MZEE MUCHACHU ana surprise kubwa. Tutamwacha mechi na Agosto ipite. Tuna jambo letu tarehe 23 kwa Mkapa. Sasa sisi tarehe 22 tunamfuata MZEE MUCHACHU. Tunamwekea booking kabisa. Tarehe 22 siku moja kabla ya mchezo, MZEE MUCHACHU atatupa madini kuelekea katika mchezo wa tani ya jadi.